Mbele ya kamera yako tuko na mzee wa masauti Z Anto. Mambo vipi bro?
Nashukuru nipo good kabisa.
Mzima?
Kabisa kabisa.
Kwanza hongera leo kuja kuperform kwenye jukwaa kubwa kama hili la Wasafi Festival.
Shukrani sana, shukrani sana.
Unamzungumziaje Diamond Platnumz katika wasanii ambao wametoka Tanzania?
Ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa na ni alama pia katika nchi yetu kwa sababu si tulifikisha sana sehemu nzuri, lakini kapiga hatua mara tatu au mara nne ya pale tulipofikia sisi. Kwa hiyo kafanya jambo kubwa na kaitangaza pia nchi na anazidi kuitangaza nchi. So ni msanii mzuri, yupo vizuri hapo.
Sawa, kuna wasanii wengi ambao wanakuwa wakubwa na wanafikia na majina makubwa kama wewe Z Anto pia ulikuwa ni msanii mkubwa na mwenye jina kubwa sana. Leo hii Diamond ameamua kuwakusanya wasanii ambao walipita zamani na kuwaleta kwenye show yake. Wewe unaliwekaje hilo?
Ni bonge moja la alama. Nadhani hii vibe ambayo iko hapa, nadhani mwenyewe jinsi unaiona jinsi ilivyo. Tumeperform, umeona jinsi raia tulivyowachukua katikati hapo. Kuna professor namsikia ana sound wakati huu na nasikia crowd inatapika kichizi hapo katikati. So ni jambo kubwa, nadhani hata Mondi kama amesimama amekaa katika TV wakati huu anaicheki hii issue. Anaona kinachoendelea. Balaa, ni balaa zito.
Sawa.
Unajua mara nyingi Waswahili wanasemaga ngoma ya watoto peke yake huwa haikeshi. Alafu Waswahili pia wanakuambia mtu mzima dawa. Kwa hiyo hapa dawa imeonekana.
Sawa sawa, naona pia kitu ambacho unaniambia. Z Anto, tumalize kidogo ni kuache ukapumzike. Tunafahamu hapa sasa hivi Diamond anasimamiwa na Babu Tale na Salam. Na Babu Tale alikuwa anaisimamia Pingu na Denso Tip Top kwa ujumla na Z Anto akiwepo ndani yake. Tutarajie kitu gani kutoka kwa Babu Tale kuja kwa Z Anto?
Kitu ambacho naweza kukizungumzia, sijui Tala anafikiria nini, lakini mi tayari nimejipanga na naomba Mungu kadiri niwezavyo. Kazi nimeshaziandaa. Kila kitu kiko tayari. Kitu ambacho kidogo kimeniyumbisha kidogo ama kikanikwamisha kidogo ni hii nilivyopigwa simu, bwana unahitajika katika Wasafi Festival, ni lazima uwepo. Nikasema sasa hapa siwezi kupandanisha vitu vile vile kwa wakati mmoja. Nikasema ngoja niipooze. Baada hapo niruhusu tukio lipita, baada hapo mimi niachie mzigo. Kazi mpya zinakuja na ziko hot, ziko hot, ziko hot. Still mimi ni mwalimu, mimi ni teacher ise katika hili game. Msimu tunakutana. Wanaojiona wanajua, basi inshallah tutakutana, tutafundishana.
Sawa, kwa hiyo tutarajie kumuona Z Anto kwenye jukwaa la Wasafi Festival tena na tena.
Sijui kulingana na plani zao, lakini pia watarajie kwamba kumuona Z Anto amesimama katika nafasi yake tena.
Sawa sawa, mimi nashukuru. Hebu waache Watanzania kwa neno lolote bro.
Kaeni mkao wa kula. Still hili tamasha bwana limesafisha nyota kwangu. Na limesafisha nyota vizuri tu. Asante Wasafi, asante Babu Tale kwa sababu amenipigia simu ambaye ameniita. Asante Diamond kwa kuweza kuconvince ambako kuweza kufanya tukio kikubwa kama hili. Inshallah tarajieni mazuri pia kutoka kwangu kwa sababu tayari Nuksi mmeshaintoa tayari. Kwa hiyo tarajieni mazuri.
Asante sana bro, asante sana.
Shukrani sana.
Pamoja sana.